Simu hapokei, teksti anijibu, ananishiti. Yani mimi sijui kwa nini.
Kuna taarifa ambazo tulizipata kwamba kila kitu ambacho kilitokea kwenye hii michakato kilikuwa ni drama.
Bwana wewe.
Haijawahi kuwa serious mapenzi ya Ebitoke na Ben Pol. Na kuna uwezekano watu wengi wadako walisema kuna uwezekano wamekaa na kalamu zao na website yao, leo ndo Ebitoke anaenda kuclear kabisa ile mess na anatoka salama kwenye interview. Na naiona hii kidogo naipa mashaka, mbona kama hivi tena?
Mimi siwezi kusema eti ni Chris sijui nini. Mimi bado nampenda Ben Pol. Ambacho ninachotaka kujua kutoka kwake ni kwa nini anijibu meseji zangu wakati mimi naye tulipanga mambo. Tulipanga kusaidiana kwenye kazi na kadhalika na malengo yangu.
Hiyo wakati mnapanga alikuwa chumbani, right?
Wewe jua tumepanga. Hajulikani chumbani wala wapi. Lakini sasa hivi mimi kama hivi wanani ignore sijui kwa nini, basi hata nijibu kama
Kama muda gani? Usije ukawa unatuigizia kwa sababu wewe mwigizaji, mimi hapo ndo utakaponiua.
sawa.
Waigizaji wale.
Basi kama naagizia, chukueni simu yenu sasa hivi, mpigeni Ben Pol simu, labda nyewe anaweza kawapokelea.
Haya, sasa
Wewe Ben wewe.
Tunajitahidi kumtafuta Benadi.
wakati uliposema unampenda Ben Pol ikamfikia na bahati nzuri mkakutana mkawa kwenye mahusiano, sio?
Ndio.
Ben Pol wakati huo yuko na binti, kuna msichana yuko naye na wamezaa naye pamoja.
Lakini walikuwa wameshaachana tayari.
Walibroke wale.
Ha? Uliongea naye msichana?
Sikuongea naye, walikuwa wameshaachana, walikuwa hamna mapenzi.
Ye, Ben Pol mwenyewe ndo alikwambia ameachana naye.
Hiyo ndio ilikuwa inajulikana.
Wapi?
Inajulikana public pote wameshaachana. Ni kama miaka mingapi imepita, sijui
JR hiyo unaifahamu hiyo? Ah.
Ben Pol alimwacha.
miaka mingapi.
Kwa hiyo jamaa alikuwa yuko single tu.
Alikuwa single ndio.
Una hakika gani alikuwa single?
Amsubiri Ebitoke.
What if alikuwa ana date na mtu mwingine?
No, alisema Ben Pol hapa, alisema alikuwa sema.
Eh?
Jamani.
Hongera mama.
Asante, lakini hawezi kuniporonyoka kwa sababu mimi tulipanga kabisa malengo.
Sasa ameporonyoka vipi?
Kama nini?
Nitaendelea kuyapigania.
Kama nini?
Tulipanga vitu vingi sana.
Watoto.
Kimoja hapo naweza nikasema.
Oh, yeah. Yaani Ebitoke anajifanya yuko deep kiasi kwamba ni watoto ni by the way.
Bwana mjeshi wewe.
Mlipanga kujenga magorofa au
Kwa hiyo
Nimekwambia hivi, kama nakuigizia, chukua simu yako sasa hivi, mpigie Ben Pol mwambie kwa nini apokee simu ya Ebitoke ili atupe jibu wote, kwa sababu mimi najaribu kumpigia simu apokee, natuma message apokee DM, basi aniambie tatizo ni nini, au anipendi, mimi nampenda.
haya. Kwa kwani alishaona ndani?
Ndani wapi? Hilo ni la kwangu peke yangu, hata kama ameona hajaona it's okay, lakini
Au amemaliza shughuli yake amekimbia?
Amepita. Yes, that's what you guys do kila siku.
No, so you guys, Ben Pol, Ben Pol. Ben Pol huwa hakai na mwanamke zaidi ya mwaka mmoja miwili. Sasa hapo
No.
mimi sikiliza, mimi ni Ebitoke.
inabidi tu separate wenyewe tubaki salama. Inabidi tubaki salama.
Najua kwenye mapenzi kuna changamoto. I don't care ajibu simu yangu, I don't care anijibu text zangu. Lakini nitahakikisha nafanya vyovyote vile Ben Pol arudi kwangu.
Kama nini ndugu yangu, mniambie.
Kama nini nitajua mwenyewe nitakachofanya.
Oh!
Basi tuseme basi nitaenda hata huko wapi huko.
Haya bana.
Kama tusikize ngoma ya nyuma mimi.